Wiki kadhaa zilizopita, Wema Sepetu alikuwa akipokea salamu nyingi za pongezi baada ya kuibuka mshindi katika tuzo za sinema zetu. Lakini siku mbili hizi amekuwa akipokea matusi na vitisho vingi kutoka kwa watu ambao wamechukizwa na posti yake ambayo alikuwa akisisitiza Watanzania kuepuka maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa yafanyike leo hii. Katika posti hiyo alitukanwa sana, na kila post ambayo amekuwa akiweka asilimia kubwa ya comments ni matusi, na wapo ambao wamefikia hatua ya kumtishia hadi kumchoma moto. Katika posti hii ameandika, of course akiendelea kupromote lipstick zake za Wema Sepetu Liquid Matte, ameandika, nasikia kuna watu wanataka kunichoma moto, kwani nimeiba nini jamani? Ila binadamu basi tuacheni tulale. Hiyo ni moja tu katika posti hii. Pia ameandika, mimi nawapenda tu, mimi ndo sweetheart bana, mpende msipende ndo nshakuwa sasa. Na akapromote pia lips zake, akaendelea pia, ila ndo hivyo nshakuwa sweetheart sasa, wewe sema ponda, ila TZ sweetheart ndo mimi. Sema mnazungumziaje moto? Kuchomana moto vipi? Ila nyie watu nyie mnajua kuchoma mtu moto ni process, eh? Leo mmenipa mpya, nitapambana na moto wenu na ahidi nitapambana nao. Ngoja nirudie, na wapenda tu nyie wangu tu, ila sio kwa moto wenu. Good night world. Aliandika usiku hii. Inadhihirisha ni kiasi gani ambavyo Wema Sepetu katika maisha yake amekuwa akipata love and hate kwa kupishana. Kipindi ambacho amehamia Chadema kuna watu ambao walimtukana, kipindi ambacho amerudi CCM tena watu walimtukana. So maisha yake yamekuwa ni ya hivyo, love and hate kwa wakati mmoja, lakini nahisi kama alishazoea maisha hayo. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.